Acha niseme Wema Sepetu amenisaidia sana. Amenisaidia sana. Kuna vitu vingi siwezi kuongelea. Kuna vitu vingi siwezi kuongelea, lakini jua kwamba Wema Sepetu ni mtu mkubwa sana Tanzania. Lakini akiamua kusaidia mtu huwa angalii mimi ni nani hapa, mimi ni nani hapa, anakusaidia kwa roho yake kabisa. Yaani Wema ni mwema kabisa. Amenisaidia sana, na hata yeye kuingia kwenye filamu ya Cops Enemy imesaidia sana. Watanzania wengi wamejua Cops Enemy kupitia yeye, na najua wengi wamejifunza kupitia Cops Enemy because of her. So Wema Sepetu ametusaidia sana. Just apart from that, kuna vitu vingi sana ambao ametusaidia sana. So Wema Sepetu namshukuru sana. Na pia Auntie Ezekiel na Stanley Msungu ni watu ambao wamekuwa watu wa maana sana kwa hizi kazi zetu, na wao tena wametusaidia sana. Nawashukuru sana. Nina mipango ya kufanya kazi Tanzania, nina mipango sana ya kufanya kazi East Africa nzima, na kweli kabisa ningependa kufanya kazi na Wema Sepetu kwa sababu ni mtu ambao anajua kazi yake, tena she's very talented, na at the same time ni mtu ambao akitaka kufanya kitu atakifanya sana, tena atakifanya vizuri sana. Gharama ya Cops Enemy sijui niongeaje, kwa sababu Cops Enemy ni movie kubwa na pia ni movie ambao hatujaifanyia Tanzania tu, imeshutiwa huku Australia na Tanzania, na waigizaji wakaja huku Australia kuigiza. Star kama Van Vicker kutoka Ghana mpaka huku Australia sio kitu rahisi. Visa yenyewe ya kufika huku ilikuwa ni ina changamoto nyingi sana, let's say that. Lakini tukiongelea budget ya Cops Enemy, hujue kwamba imepitiliza kabisa milioni 200. Cops Enemy ilikuwa ni project kubwa sana na ilikuwa na changamoto nyingi sana, na budget ambayo tulikuwa tumepanga mwanzoni ilipita kabisa, kwa sababu ukifanya kitu kikubwa huwa na changamoto nyingi sana. Lakini tunamshukuru Mungu kila siku kwa sababu hata kama tulipata changamoto nyingi sana, Mungu amesaidia. Mungu amesaidia sana, na sasa hivi naweza nikasema kwamba we are very happy. Timu nzima ya John K Films wamefanya kazi kubwa sana, na sasa hivi Cops Enemy tushamaliza kuuza na inaingia YouTube, na najua watu wataipenda. Wataipenda. Yeah. Baada ya Cops Enemy kuna filamu ambao nataka kuachia. Nadhani in a few months nitakuwa nawatangazia kupitia Instagram yangu na YouTube yangu. Nitakuwa na post trailer, nitakuwa na post vitu tofauti. Lakini sasa hivi kitu cha kuongelea leo ni Cops Enemy. Cops Enemy imeingia kabisa YouTube. Sasa hivi ukiingia YouTube unaandika Cops Enemy, unaweza ukaangalia Cops Enemy in Swahili kabisa. Unaweza ukaangalia Cops Enemy in English na tumeweka subtitle as well. Na unaweza ukaangalia Cops Enemy in Kinyarwanda and Kirundi. Yani tumetafsiri kopi tatu za Cops Enemy. Kwa sababu tunajua wateja ni wengi na watu wengi ambao wanataka kuiona, tunataka kila mtu aweze kuiona na kuielewa kabisa. Na kitu ambacho nataka kuongea kuhusu Tanzania ni kwamba nataka kwanza nimpongeze Magufuli. Rais wa Tanzania sio kama rais wengine. This is the truth. Anapambana sana, anafanya kazi vizuri sana, na to be honest, amefikisha Tanzania mbali sana. Most of people ambao wanaishi huku Australia wanasema Magufuli angekuwa ni president wa Afrika nzima, Afrika ingebadilika sana. Ingebadilika sana kabisa.
Yaani nampongeza sana, anafanya kazi vizuri sana. Ningekuwa na uwezo wa kupiga kura, ningemchagua yeye. Lakini I'm in Australia. Na pia nilikuwa nampenda sana rais wa nchi ya Burundi, Peter Nkurunziza. Na yeye pia alikuwa anafanya kazi vizuri sana tena sana. Nilikuwa nampenda sana na nilikuwa nimepata ona ya kuongea naye. Niliongea naye kuhusu hizi kazi ambayo tunafanya, nikamwambia mipango yangu, na alikuwa ananielewa sana na pia ananisupport sana. Nasema tu rest in peace. Kwa kumalizia Watanzania, napenda kwanza niwashukuru sana kwa kuwa mmekuwa na sisi kwa kila kitu. Mnatusupport sana, mnaangalia kazi zetu. Hicho ni kitu kikubwa sana kwetu. Na tuna appreciate. Tuna appreciate sana. So usichelewe kuingia YouTube na kuangalia Cops Enemy. Cops Enemy. Ukiandika tu in YouTube Cops Enemy, kila kitu kinakuja. Au ukiandika tu jina langu la John K in YouTube, kila kitu kinakuja. Asante sana. God bless you.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.